Sighatu at-takbir, sigha ya kuleta takbira. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fath al-Bari asema, wa amma sighatu at-takbir, sigha na sifa na namna ya kuleta takbira. فأصح ما ورد فيه ما أخرجه عبد الرزاق بسند صحيح عن سلمان قال كبروا الله. سلمان سمى كبروا الله، يعني لتني تكبيرا، الله أكبر الله أكبر كبيرا، أكلتا يعني تكبيرا نمني الله أكبر الله أكبر كبيرا. Na pia kuna sigha Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah, yani mara mbili, Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Kadhalika akataja la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah baada ya takbira tatu, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha rudia tena Allahu akbar Allahu akbar, aendelee namna hiyo. Hii pia ni sigha katika sigha za takbir. Ama asema waqila yukabbiru thintaini ba'dahuma, baada ya kusema Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd, amalizie hivyo walillahi alhamd. Na hii imekuja kutoka kwa Umar bin Khattab na Ibn Mas'ud, na ndio kauli ya Imam Ahmad na Ishaq. Kisha akasema Ibn Hajar rahimahullah, waqad uhditha fi hadha az-zaman ziyadatun fi dhalika la asla laha. Sikia maneno, azungumzia zama zake ambazo ni kama karne sita zilizopita, kutoka hii karne yetu tulio takriban karne sita zilizopita. Ibn Hajar asema wakatokea watu na njia zao nyingine si hizi zilizopokelewa kwa masahaba. Bimaana ikiwa ile njia haikupokelewa na masahaba, Ibn Hajar amehukumia kuwa nini? Ni bid'a. Maana tukisema sisi leo utaambiwa Wahabi. Haya, Ibn Hajar alikuwa Wahabi. Si ajabu, si ajabu akatokea mzushi akasema ah, huyu Wahabi pia, mshamtukua nyinyi pia Wahabi. Alikuwepo wapi baina yeye na Muhammad Abdul Wahhab kuna karne ngapi? Kwa sababu washasema pia Ibn Taymiyyah Wahabi. La ilaha illallah, Allahu musta'an.